Fanya kazi zako kwa ustadi mkubwa wa hali ya juu, ili pale ambapo tunaonekana wanawake hatuwezi, wewe uwe mfano wa kuigwa, ili wanapoona wanawake hawawezi kwenye jambo fulani, wewe uonyeshe kama mfano kwamba wanawake wanaweza, kuna wanawake fulani wanaweza kufanya jambo fulani, kwa mfano wanaweza kuwa ni wewe.
Asante, niombe wale waliopo kwa ajili ya chakula tusaidie kupokea hizo nafasi za viongozi wetu, wameshawapa kubwa sana msaada.
Unapokuwa umepata nafasi ya uongozi kama kiongozi, jitahidi sana kama mwanamke kuwainua wanawake wenzako.
Wale wanapenda videos sio wana hela, mnapenda videos, naomba mje mzichukue hapa kwenye 360 kamera iko hapa.
Tusaidiane wanawake kama wanawake, tunyanyuane.
Njoo utokelezee eneo la Kwa wanawake duniani, na niseme pia kwa usafi wa majukumu pia, lakini nitaruhusu pia viongozi wangu wakiona inawafaa sasa, wanaweza wakawaruhusu wahudumu wengine kuendelea.
Hata hivyo kuna initiatives nyingi kwa sababu tunajua ya kwamba wanawake wengi wanashindwa kukua na kuendelea, na kuna initiatives nyingi ambazo tumekuwa nazo kama benki kwa ajili ya kuendelea kupromote wanawake hao waweze kuendelea kukua zaidi na wenyewe kufikia level za juu.
But we want to take this moment that we are so happy kwamba mko tayari kuwahudumia wafanyakazi wenzenu kwa nafasi zenu.
Kati ya initiatives hizo ni pamoja na trainings tunazozifanya ambazo ziko solely dedicated kwa ajili ya staff wanawake at managerial level, na pia tumekuwa na partnership na ATE, Association of Tanzania Employers, kwa ajili ya Future Female Program.
Pengine isingekuwa rahisi, lakini kwa sababu mmeamua kuvunja upendeleo mnalifanya hilo jambo, na ni jambo la kufurahiwa sana na kukiweka kwenye kumbukumbu za NBC.
Tumekuwa tunatuma wafanyakazi wetu wa kike kila mwaka kwa ajili ya kuparticipate kwenye program.
Asante sana, naomba kamati ya maandalizi pia za
Kama taasisi tumechukulia siku hii kwa umuhimu mkubwa sana, na kwa hiyo tumezungumza leo mambo mengi ikiwemo hatua mbalimbali ambazo benki inachukua kuhakikisha kwamba kuna kuwepo hakuna aina yoyote ya upendeleo katika taasisi, kwamba kila mfanyakazi wa kike, wa kiume aweze kufikia matarajio yake na malengo yake kama mfanyakazi, aweze kupata mafao yake bila tofauti inayotokana labda na jinsia yake, kwamba yeye ni mwanamke ama ni ama.